Another trending story and a shocking story in Kenya is that there is another debris, a part of a satellite is expected to land in Kenya from the space. Ulisikia hiyo ama ni mimi nilisikia peke yangu? Like, do you remember the one that happened in Makueni? A big ring, like, unaona? A very big like ring like metal ilitoka juu ikiwa very hot na ikakuwa ni one of the piece of meteorite ama I think hizo satellite ilisemekana imetoka juu, na I think wakasema maybe, for example, how a rocket really happens, inapanda juu and there is some debris huwa zinaanguka. Most of the time nakutaga hizo pieces ambazo huwa zinaanguka huwa zina expected either zichomeke ziishe, na kama hazitaisha, most of them they are expected to land ama kuanguka sana sana kwa ocean na vitu kama hizo. But of them, most of them, ukiangalia kama rocket, hizo pieces ambazo huwa zinaanguka huwa zinachomeka hadi zinakuwa ashes ama zina melt kabisa to an extent ya kuisha. But this year there was a very big ring light ilianguka upande wa Makueni, and so possibly haikuangukia kwa watu. That's good about it. Haikuanguka kwa watu, iliangukia at least boma, shamba ya mtu. And I think maybe those meteors and meteorites, they came to do a more research on that. But this weekend, breaking news is that there is also another piece of meteors is expected to land in eastern part of Kenya. It is expected to run in eastern part of Kenya. And I think it's after big research. These are Kenya Satellite Association ama Kenya what Space Associations ndio wamekuja na hii story ya Kenya should expect another a piece of metal ambayo itakuja kuland, and people were saying, oh, si ielekezwe mahali fulani, like okay, should we walk all around tukiangalia juu, because hii inasemekana ni it might be bigger than the previous one, and people should be, but of course they are targeting itaanguka on the eastern part of Kenya. So hiyo ni kitu kumaanisha iko juu saa hii, ni kukuja inakuja mahali iko saa hii, eh? The only person who can control this ni God tu. Huyu ndiye tu anaweza icontrol to an extent ikuje iland a specific place. Now we are praying that hata kama kuna adui wetu isiguze hata adui, by the way, let it land kwa kichaka ama ianguke kwa mahali kuna forest ama ianguke mahali there is a bare land, isiangukie boma ya mtu, isianguke kwa town, because it can bring a lot of destructions. That metal is very heavy, even if it's very small, like the previous one in Makueni, it can bring a lot of destructions. I'm sure it can bring a lot of destructions, and we hope so. Yeah. Alafu hawa watu wenye wanaendesha hizi vitu waambiwe waende wajaribie huko kwa ocean. Ocean, there is a very big space. Waende wajaribu huko kwa Pacific Ocean na Indian Ocean huko. Huko ndani kabisa, because you guys ni kama mnapanda huku juu hizi vitu. They are not supposed to land kwa nchi kavu. Hizi vitu hazifai kuanguka kwa nchi kavu because it's very dangerous. Assuming kitu labda kama ring light kama hizo zianguke kama 10 in a different species, different places of Kenya ama mahali popote kwa dunia zianguke. So you know zinaweza bring a lot of destruction. So although we know the God, the control of the universe, mahali hiyo kitu inasemekana iko, may he control that debris to a place where is safe for any human being, for any animal. Hata ikiangukia ng'ombe, sisi bado hatuwezi taka hivyo, because that's also an investment and resources of people. May it fall wherever it will, but better ianguke mahali kwa nchi kavu. Na hao wenye wanafurahi hizo vitu, tafadhali waambiwe it's very dangerous. Well, it's very weird, by the way. Unajua kuambiwa something, and these are hawa ni watu wa Kenya Space Association wanasema hizi vitu KSA, yeah? Although might be a prediction, that is a very big prediction.
And we don't know whether the predictions will be or will run to whatever they are predicting, but we still hope hiyo mambo wataangalia kwanza sana sana, yeah? So be very cautious. They are saying about this weekend. It's either maybe today and na vile tunaomba Pasaka mzuri, sisi tunaomba Pasaka halafu mnaanza kutuambia kuna vitu zinaanguka. Eh? Hey, you should not even sell to us fears. Eh? I got this news from Citizen somewhere and I decided to share it here, but that is the fact. It is the fact that there is that rumors that it might be pieces fulani from meteors ambayo itaanguka, and this one it might be a piece of satellite and something of that sort. See you in the next. Pasaka ikue sawa na ukae ukijiangalia na hizo vitu zingine tusisikize sana. Wherever italand hakuna mtu hata anajua. Even there are other people who doesn't have the idea ati kuna kitu kama hiyo inaweza kuwa inaanguka ama inakuja kuland. Na we know that God is the control of the universe and everything will be safe. See you in the next.